Maisha tulionayo humfanya mtu awe na chuki iliyopindukia dhidi yako, na muda mwingine hata uwe mwema kiasi gani, bado tu atajenga zile chuki. Unaweza ukakaa ukaitafuta sababu ya yule mtu kukuchukia usiipate. Huna baya unalomfanyia, lakini tu anaweka chuki kwako. Jitahidi kutorudi nyuma katika maamuzi yako, kutovunjwa moyo na chuki zao. Songa mbele, kwa sababu mwanadamu hatoacha kukuchukia katika maisha yako. Leo huyu, kesho yule, wanabadilika tu, lakini chuki zao zinakuwa pale pale, na ni mbaya sana chuki hizo. Usiwakumbatie watu wa aina hiyo. Hebu zidisha kasi katika utendaji wako mzuri wa maisha yako. Zidisha kasi katika kustruggle na kutafuta kile ambacho kinakufaa kwenye maisha yako. Tenda wema waende zako, usingoje shukurani. Yule ambaye anakuchukia, kama ulimfanyia jema, achana naye. Mungu ndo mlipaji wa hayo yote wewe unayoyafanya. Lakini pia Mungu ni mlipaji kwa yule ambaye anaweka chuki dhidi yako bila ya sababu. Ukijiona umemkosa mtu, muombe msamaha, si kosa. Akikukosa, akikuomba msamaha ni vizuri zaidi. Asipokuomba, achana naye, endelea na maisha yako. Ipo siku atajiona kwamba yeye ni punguani katika mapunguani walioko katika mgongo huu wa ardhi. Mwenye chuki muogope kuliko ukoma, na akijisogeza karibu yako jitahidi kumsukuma ili awe mbali.